Hawa ni wanafunzi wa chekechea na wengine wa darasa la kwanza. Kila uchao wao hujiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na haki yao ya kupata masomo. Mama Joyce ana watoto watano, wote hawaendi shule. Shule yao ni moja ya zile zinazodaiwa kuwa ndani ya msitu wa Mau.
Watoto hakuna kuenda shule, askari anabomoa.
Hapa ninaamua kupiga guu moja guu pili hadi katika baadhi ya shule. Kulingana na serikali, shule 23 zimeathirika kutokana na operesheni ya Mau, lakini shule hizo hazikuwa zimeorodheshwa kama shule za serikali na Wizara ya Elimu. Shule zilizoathirika ni Kabarak, Kipopen, Entianit, Kitoben, Olapa na Kirubon.
We are looking at the schools from definition that there is no single registered school in the Mau as we currently stand here. And that is the official report from the Department of Education, that what we have are community centers.
Kati ya wanafunzi hao 5,000, zaidi ya wanafunzi 600 ni watahiniwa wa darasa la 8 na sasa hawana mahali pa kusomea wala makao ya kujisitiri.
Watoto hawajafanya mambo mingi kwa shule, hata akifanya mtihani pengine wengine wataweza pata E, na hiyo vile mahali tumepitia sio mapenzi ya watoto.
Mimi nakuwa shule Nakuru, mahali naitwa Harvest. Mimi nasomea hapo. Vile nilikuja nyumbani nikisema niko na nyumbani kwetu. Lakini kufika kwetu napata nyumbani yangu imechomwa.
Kwa sasa wanafunzi walioathirika hawajui la kufanya, huku muhula wa tatu na wa mwisho ukibisha hodi. Huku eneo hili la Mau likiendelea kushuhudia hali mbaya ya anga, wale wote waliofurushwa kutoka makwao sasa wanataka serikali kuingilia kati. Stephen Leto nikiripotia runinga ya Citizen kutoka msitu wa Mau.